Beautiful morning.
The Monday Motivation. The Monday Motivation. Samaritan FM.
Jesse, there is something that I learned yesterday from that service that we had pale katika Christ in Me.
Mm. Yes. In me. Mm.
Unajua mchungaji alikuwa anazungumzia kuhusiana na understanding wilderness economy.
Mm.
Anasema kuna saa zingine you can be living but you are not living your life. You understand?
Sure.
You are living a life of another person.
Mm. Mhm.
Kwamba wewe ni Jesse lakini umejiekea maisha, labda unaishi maisha ya labda tuseme Eunice Njeri.
Mm. Ya mtu mwingine. Mm.
Unafanya vitu kama yeye.
Mm.
Labda kama ni kusonga unasonga kama yeye.
Mhm.
Labda kama ni kufanya nini, lakini you are not yourself.
Mm.
So nikaelewa kwamba we should not live the lives of other people, but living our lives.
Of the people. Mm.
Wewe na hiyo hali yako na hiyo 10 bob yako, you should accept yourself that sasa hivi niko na 10 bob na hii 10 bob nashukuru nimeipata kwa hii njia.
Mhm. Mm.
Lakini sasa wewe umejipea maisha ya sinema, unaishi maisha ya soap opera.
Mm.
Eh?
Mhm.
Msichana unakuwa approached na kijana wa slippers mbili, moja ya red mwingine ya blue.
Mm.
Anakuambia mimi kuna vile naona Mungu akiniita. Mungu anasema nakuona sana wewe ndio inafaa uwe mtu wangu.
Eh, eh. Mhm.
Kwa sababu wewe msichana umejiweka maisha ya mtu fulani, unakataa.
Mhm. Unasema we si type yangu.
Ati wewe si type yangu.
Kwanza unamshikia kiuno unasema eti umesemaje?
Eti umesema me, you, never.
Me, you, never.
It can never happen. Eh? Kuna wengine wanapenda kusema sijui under my dead body, I mean over my dead body.
Eh? Over my dead body. Over.
Sasa what are you trying to say?
Me, you, with somebody like you. Wewe ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Hey.
So kitu tu ambacho inafaa tuelewe ni kwamba we should normalize living our lives.
Mm. Mm. Sure.
Usianze kuishi maisha ambayo ni wewe unayetembea, lakini tukitazama matendo ni ya mtu tofauti ambaye hata huwezi kukutana na yeye ama hata huwezi kuishi maisha yake.
Matendo ni ya mtu tofauti. Mm.
Hao ndio unapata ni watu wa pressure, wanajipea pressure, kisha wanataka kuishi kama huyu, anaangalia budget yao inakuwa nini nini, anaanza kukopa.
Mm.
Kisha mwisho wa siku wewe unakuwa na madeni chungu zima.
Au unapata kuna mtu ana simu nzuri pia unaitaka, ana nguo nzuri unaitaka, amesonga nywele vizuri pia unataka. Yaani kila kitu ambacho yule mtu ako nacho unataka kuiga. I had a friend like that, by the way, and she really suffered in my hands. Sababu unapata mimi ni mtu ambaye nilikuwa na, okay, most of the time nilikuwa nabadilisha nywele after 3 weeks or after 2 weeks. So napata ile nywele ambayo nimesonga last week, after hizo weeks zimepita, ye pia atatia bidii aende asonge. Akiniona na nguo fulani, atatia bidii pia aende atafute karibia yenye inafanana hivyo. Akiniona kiatu fulani ama nimetengeneza kucha design fulani, ye pia atatia bidii aende afanye. Do you know alifika mahali akachoka?
Kwa hivyo
Because you cannot compete with somebody wewe hujui mtu anaishi vipi, pesa zake anapata vipi, anafanya kazi gani, yani humjui vizuri, unajaribu tu kumuiga. And through that mtu unateseka sababu you're really struggling to live a life that is not yours.
So she was living your life.
She was living my life, yet she's not me.
Wow. Wow.
You see?
How is your life?
Akachoka. My life is very nice.
Ah, yeah.
Can't you see?
Cannot see. I can't.
Don't you want to live my life? Jamani, you, yes, you.
Me living your life?
Yeah, you living my life.
No, I don't want to live your life.
Jamani. Turudi kwa Kiswahili.
No, I don't want to live your life. Kwa hivyo don't live, usiishi maisha ya mtu mwingine jamani. Just be you, live your life and shukuru Mungu kwa sababu labda you are Delvis Olinga, you are Jesse Angesh, na ikuwe ndio hivyo ama namna gani?
Mm-hmm. Mm, very true.
That is good. Monday Motivation.
The Monday Motivation. The Monday